Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii story ya Harmonize pamoja na Poshy Queen. Hawa watu bwana, licha ya sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado inavyoonekana ni kwamba wanaishi wote, Harmonize pamoja na Poshy Queen. Yaani licha sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado wanaishi wote, Harmonize pamoja na Poshy Queen. Kuna video hapa ambayo ni ya usiku, kuna video hapa ya usiku, na by the way nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba ilikuwa ni siku ya jana. Poshy Queen aliweza kumwandikia Harmonize kwamba bwana Harmonize, na kutakia mfungo mwema. Unaona bwana, akamtakia Idi, alitakia Ramadhani Mubarak, unajua zile. Na Harmonize akamwambia kwamba Poshy Queen, natumaini utanivumilia ndani ya siku 30, si kitu kwako. Ambapo Poshy Queen alimposti Harmonize na kumwambia Ramadhani Mubarak. Alafu Harmonize akamwambia kwamba I'm sure utavumilia siku 30, si kitu kwako. So watu wakaanza kusema pia kwamba ina maana zikishaisha siku 30 ndo wanaanza kuhalalisha dhambi tena. Kwa hiyo kuna video hapa ambayo Harmonize kaweza kuiposti usiku.
Happy birthday to me. Beautiful wife, beautiful house, beautiful cars. Damn, we made it. Damn! Damn! Happy birthday to the bad boy. Happy birthday to me. Beautiful wife, beautiful house, beautiful cars. Damn, we made it. Damn! Damn! Happy birthday to the bad boy.
Alikuwa na Poshy Queen pale nyumbani. Alikuwa na Poshy Queen pale nyumbani. Kitu ambacho watu wengi wamesema he, hawa watu kumbe bado wako pamoja. Hawa watu bado wanaishi pamoja licha kwamba wao hawajaoana, walitakiwa bwana waachane kwa sasa hivi kwa muda. Then Ramadhani ikiisha basi wanaweza wakarudiana ili kila mmoja ajisogeze karibu na Mungu, lakini imekuwa sivyo, wanaishi bado pamoja. Kwa kama ni kuzini, sijui anaendelea kuzini. Yakaja akasema kwamba hivi hawa hawajui kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona huyu yupo hivi kaka yenu? Kwamba mbona huyu yupo hivi kaka yenu? Anasema kwamba mnaona anavo waringishia mali zake, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Ramadhani sio kwa wote. Anasema kwamba ni paka uwe na imani na mipango, kwamba na imani pamoja na mipango. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Ramadhani si kwa watu wote. Ni mpaka uwe na imani na mipango pia. Kwa sababu kwamba hiki kidemu bwana hana mbwembwe kama za Kajala Masanja, angekuwa wanacheza wameloa sasa hivi. Yakaja akasema si walishachezaga ile away. Kwa sababu kwamba wote hao ni wadhinifu tu, wamejaa zinaa tupu. Wala si shangai kuwaona wako pamoja na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yakaja pia kwamba akiwa mgonjwa aje kuchangiwa mwe. Yakaja akasema kwamba hana dini ndio maana, kwamba Harmonize hana dini ndio maana yuko na Poshy hapo. Kwa sababu kwamba nyumba kapanga, gari zote za Seba, anajipigia picha anarusha, kwamba anajipiga picha anarusha fupi. Kwamba anarusha fupi. Anasema kwamba na akili fupi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba anaringia nyumba ya kupanga huyu brother vipi? Kwa sababu kwamba mshamba sana huyu jamaa, mapenzi anamtawala mpaka anasahau kuna Mungu. Kwa sababu kwamba mapenzi yana mwenzi. Anasema kwamba wacha tu, haswa penzi la zinaa halina haya. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba eti damn, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba it's beautiful. Haya makonde kweli kiazi kipande. Anasema kwamba ni migumegume ya mjini hiyo, mpaka ina sugu, alafu naiita wife. Yakaja akasema kwamba furahia nguvu zako, njia ulizopitia ni ngumu sana blood. Kila ukiona mtu anachukia ujue hana ulichonacho wewe. Yakaja akasema pia kwamba we need to stop talking, kwamba he needs to stop talking. Yakaja akasema pia kwamba kule kwao hawanaga dini hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba mshamba Mondi kashavuka huko, kwa sababu kwamba hayuko mnafiki, ameamua kujilia zake tu Poshy Queen mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ameona hawezi kufunga. Akasema pia kwamba du mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba moto unamuhusu huyu jamaa. Akaja akasema kwamba enjoy yourself. Akaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba amuheshimu sana Platnumz. Huyu akaja akasema happy birthday Konde. Mwingine akaja akasema baadaye niko hapo. Akaja akasema pia kwamba more life brother. Akaja akasema pia kwamba our icon was born 1994, happy birthday Tembo. Kwa sababu kwamba more life for king. Kwa sababu kwamba happy birthday. Akasema kwamba long life brother. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday to you, happy birthday Jeshi. Kwa sababu kwamba happy birthday bro, brother. Akasema pia kwamba happy birthday boss Konde, happy birthday Konde, happy birthday boy. Akasema kwamba more life for Rajabu. Huyu akaja akasema pia kwamba big time IG, more life babu. Kwa sababu kwamba happy birthday brother, more life. Happy birthday brother. Akasema kwamba boss, leo nina njaa. Anasema kwamba nina njaa kali mno, lakini na biashara yangu naomba uniungie. Okay. Akasema pia kwamba more life yao yao, happy birthday Rajabu, happy birthday hustler, more life bro. One plus, hii ni plus one, Konde Boy. Akasema kwamba more life family, mwandishi wa viwango mwanangu sana plus one. Akasema kwamba boss kama boss, happy birthday. Akasema kwamba more life, more blessings, happy birthday Konde. Akasema pia kwamba my favorite, happy birthday bro. Akasema kwamba happy birthday to Konde Gang, Harmonize president. Akasema pia kwamba happy birthday brother. Huyo ni anajiita DJ, okay. Akasema kwamba happy birthday my young bro, maisha marefu kwako na more money. Happy birthday bro. Rajabu more life. We love you so much Konde. Put East Africa on the world map. Big up brother. Akasema kwamba live long life